Hello, this is Caleb, karibuni sana. Nitaenda ku breakdown wimbo wa BOAZ DANKEN. It's a very common worship song ambayo inaimbwa sehemu nyingi, na mimi nimefanyia kwenye ufunguo dada, ufunguo D, na major scale ya D, D namba 1, E namba 2, G flat namba 3, G namba 4, A namba 5, B namba 6, D flat namba 7, back to D. Sawa. Kama nilivyofanya, of course naweza nikaanzia kama nilivyofanya, idea nilizotumia. Intro yangu nimefanya sawa. Okay, so far nilikuwa nimeanzia namba 2, nimefanya hiyo melody. So this is my 2 left hand, kulia nafanya sawa. Nikitoka 2 naenda 4, left hand na his chords, right hand nina ambayo ni E diminish kwenye hii inversion. Kwa hiyo then 5 na 1 huku ambayo ni D, then naenda 5 over 4 huku nakuwa na namba 4, huku nakuwa na namba 5 ambayo ni A. Kwa hiyo then kuja namba 3 yangu nimefanya hiyo melody left hand, afu then 3 right hand nafanya hiyo melody sawa, namba 3. Kwa hiyo then kwenda 2 again nafanya hii passing chord sawa, ambayo left hand nafanya sawa. Kwa hiyo right hand nafanya sawa, then 2 nafanya 2 yangu, then sawa, the way ninavyo approach E diminish nafanya hiyo melody, left hand inakuwa na hizi sawa, alafu nilifanya sawa, huku nakuwa na 2. Of course hii ni E dominant 7th, Sema naifanya kama kui arpeggiate. Sawa. Sawa, kwa hiyo 5 5 yangu ni hii. Kwa hiyo intro nilikuwa nafanya. Sawa. Hiyo melody ya unafanya inaanzia kwenye 6, then 5, then 4, then 3. Sawa. Kwa hiyo 6, kwa hiyo 6. Sawa, nafanya hiyo melody. Sawa. Sawa. Left hand. Sawa. Napoingia 5. Kwa hiyo then 4. Advantage ya hizi ni kwamba zinanisaidia kujaza. Napoingia 3 kuna hiyo melody. Kwa hiyo sawa, kuna hiyo passing ya kwenda 6 ni kama ile tulifanya kwenda 2 kwenye intro, left hand kwenda 6, right hand ni 6. Kwa hiyo unatakiwa ufahamu timing na wanazifanya haraka kidogo. Sawa. Then nikafanya hii flat 7 ambayo left hand ina C na A, right hand ina C, G flat pamoja na A. Alafu 2. Sawa, kwa hiyo sawa 1 over 5 then 4. Kui approach namba 3 yangu natumia hii melody, nafanya hiyo melody. Kwa hiyo naenda namba 3 then 6, tena narudia. Kwa hiyo then 4 hapo kwenye 5 huku nakuwa na G, huku nakuwa na A, E pamoja na G. Sawa. Sawa, hii ni E minor.
Labda in additional hii unaweza ukaivoice ukafanya, okay, unaweza ukafanya sawa, kwa sababu hichi kitu tunachofanya ni hii ambayo tunaita E diminish inversion zako, huwa nafanya hicho, then huku nakuwa nimeifanya hiyo E diminish kwenye hiyo inversion, sawa. Kwa hiyo okay, thank you for watching and ningependa kupata comment yako pamoja na like yako, ni ya muhimu sana. Pia endelea kushare habari za channel hii, maana tutaendelea kujifunza vitu vingi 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 vizuri, vinakuja vingi vya kutosha. Till next time, see you.